Ya mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwaafrika, bado tunarudi tu pale pale. Kwani Myahudi ni nani? Yaani anaua na ulimwengu umekaa kimya, anafanya vile anavyoweza kuvifanya na dunia ipo kimya, inamwangalia tu. Je, Myahudi ni nani hasa? Na kwa bahati mbaya sana kuna watu hawatakagi kusikia ukweli ama kuambiwa ukweli kwa sababu ya mambo ambayo wamekuwa wamekaririshwa tangu miaka hiyo, na hasa kupitia dini na vitu kadha wa kadha. Ndio maana kuna watu hawataki kusikia, yani hata uongee vipi, yani watu hawataki kusikia. Na kuna wengine kabisa wananiambia, we njaa zinakusumbua. Sasa unashangaa mtu anakuambia njaa inakusumbua, sijui kama anaweza kawa na gari zuri kama hili, halafu mtu ambaye njaa inamsumbua. Ni kwa sababu ya ukweli ambao watu hawataki kuuelewa au hawataki kuamini kwa sababu wamekuwa wakidanganywa. Ndio maana jana nikakuambia kuhusiana na bango la mzee mmoja hivi wa kizungu. Bango hilo linasema kuwa watu wanadhani kuwa Myahudi anaitawala Gaza, lakini ukweli ni kuwa ulimwengu mzima unatawaliwa na Myahudi, isipokuwa ni Gaza peke yake ndio haitawaliwi na Myahudi. Ndio maana Gaza wanakomaa. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye ulimwengu huu tulionao, ulimwengu ambao uongo umegeuzwa kuwa ukweli na ukweli umegeuzwa kuwa uongo. Kwa kuna watu hawataki kusikia kuhusiana na Myahudi kwa sababu ya kile kitu ambacho tumeendelea kukiamini na vile ambavyo dini zimeendelea kutuambia, vile ambavyo tumeendelea kusikia mahubiri mbalimbali kuwa Wayahudi ni taifa teule la Mungu. It means kuwa kama kule kwao shetani hayuko. Lakini kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 9 inasema hivi: nakupa walio wa sinagogi la shetani wajiitao kuwa ni Wayahudi, nao kumbe sio Wayahudi, au wote mimi ninakupa. Sasa watu hatuamini. Ikiwa ngoja nikupe mfano mmoja. Daudi alikuwa ni mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu sana, Daudi, Mfalme Daudi. Lakini Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 pale anasema kuwa shetani alimuingia Daudi akamdanganya kuwahesabu watu. Sasa unakaa unajiuliza, huyu mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu, how comes shetani anamuingilia kumdanganya ili Daudi awahesabu watu, na Daudi akawahesabu watu kama shetani alivyomdanganya vile vile. Kwa hiyo inamaanisha kuwa hata kama wewe ni taifa la Mungu, ukiacha mwanya kudanganywa utadanganywa. Lakini ili tuweze kujua kama Biblia inasema kuwa nakupa wale walio wa sinagogi la shetani wajitao kuwa ni Wayahudi, nao kumbe sio Wayahudi, nao watakuja wasujudu kwako. Ufunuo 3:9. Je, tutawajuaje hawa kuwa ni Wayahudi na tutajuaje kuwa hawa ni sinagogi la shetani? Ndio pale Biblia inasema kwa matunda yao mtawatambua, kwa sababu Mungu sio muuaji, Mungu sio mporaji, Mungu sio mnyonyaji. Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kuishi maisha mazuri, tusioneane huku duniani. Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kuishi kwa namna ambavyo, kwa kanuni ambazo Mungu ameziweka. Kwa ndivyo ilivyo. Sasa dunia imenyamaza kimya, dunia haiongei chochote dhidi ya mauaji yanayoendelea hapo huo ukanda wa Gaza. Na watu wengi zaidi wamekuwa programmed mpaka tunafika mahali pa kusema kuwa hawa ni taifa teule la Mungu ambao Mungu ndio amewapa pale. Okay, hatukatai, lakini angalia hata baba Ibrahim ambaye ni baba wa imani pande zote mbili, upande wa Wakristo na upande wa Waislamu. Huyu Ibrahimu ambaye ni baba wa imani, yeye alipotoka huku Uru ya Wakaldayo, wakati anaenda huko alikoenda ambako sasa ni Palestina kwa sasa, wakati anaenda pale alikuta kuna wenyeji pale, na alipowakuta wale wenyeji hakuanza kuwavamia, hapana. Ila aliishi nao vizuri sana. Biblia ukiisoma sasa, aliishi nao vizuri sana, na wakati njaa imetokea pale akaondoka kwenda upande wa Misri, lakini bado aliendelea kuishi nao vizuri kabisa hawa wenyeji ambao walikuwa ni Wakanaani wa pale eneo. Sasa swali linakuja, huyu Myahudi wa leo ni nani? Huyu Myahudi wa leo anayeua watu bila ya huruma, ambaye hahurumii watu. Je, Myahudi wa leo huyu ni mtu gani? Na Myahudi wa leo huyu ni nani? Myahudi wa leo huyu anayeendelea kufanya mauaji na dunia imekaa kimya, huyu Myahudi je, ni nani hasa?
Oh, ndo tunarudi pale pale kwenye usemi wa au kwenye lile bango la mzee wangu yule mzee wa kizungu alikuwa ameliinua akasema dunia nzima sasa hivi Myahudi anaitawala, kasoro Gaza peke yake ndio haitawaliwi na Myahudi, kwa sababu wale wamejitambua, wale wamejielewa, wale wanajijua kuwa wao ni nani, ndio maana hawatawaliwi na Myahudi. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo. Kwa hiyo Myahudi ameendelea na operesheni yake huko ambako sasa waliwafukuzia, amini waliwaambia wale raia waende kule kwenye mji wa Rafah. Raia wakaenda na raia hawa wameenda. Myahudi anapeleka tena moto huko huko ambako alisema ili ni eneo sefu, ni eneo salama kwa watu kuweza kuwepo huko. Kwa hiyo tunaweza tukajiuliza, tukawa tunajiuliza maswali, lakini ukumbuke mataifa makubwa yote kama Marekani, mataifa haya ya Ulaya huko kama Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, tumeona ni watu wanaomsapoti Myahudi katika kile anachokifanya, katika mauaji ya kimbali ambayo Myahudi amekuwa akiyafanya. Ni watu wanaofanya nini? Ni watu wanaomsapoti huyu nani? Huyu Myahudi. Kwa hiyo ndio swali linarudi pale pale, au swali linabaki pale pale kuwa je, Myahudi hasa huyu Myahudi ni nani ambaye anaogopwa na watu kwa vitendo vya unyang'au anavyovifanya, lakini bado hawezi kukemewa kwa vitendo vya unyang'au anavyovifanya, lakini bado mataifa makubwa yamenyamaza kimya. Mataifa makubwa hayataki kuongea chochote. Mataifa makubwa hayamwambii Myahudi kitu chochote kile. Zaidi sana wanaendelea kumsapoti na silaha, wanaendelea kupeleka silaha huko Israeli ili watu waendelee kufa, na mipaka imefungwa, raia sasa wanakufa kwa njaa, na Umoja wa Mataifa wamejitahidi. Halafu wa Marekani ni wanafiki hawa jamaa. Haya bwana, wanampa silaha Myahudi aendelee kuwaua wanani wa Palestina. Mipaka Myahudi kafunga, kwa hiyo chakula hakiwezi kuingia, wanataka waendelee kuwaua na njaa. Alafu Marekani huyo huyo anaenda na helikopta kuangusha chakula, na kile chakula kikiangushwa, wakati wanaenda hawa watu kwenda kuchukua ile misaada ya chakula, bado Myahudi anaendelea kuwashambulia wakiwa kwenye foleni, wanasubiri kile chakula, wanaendelea kushambuliwa papo hapo. Sasa swali linarudi tu pale pale, Myahudi ni nani mpaka awe anaogopwa kiasi hiki? Ni kwa sababu Myahudi ndo ameweka system zote, mifumo yote ya dunia unayoiona ni mifumo ya Myahudi. Mifumo yote ya dunia unayoiona Myahudi alishaiwahi. Kwa hakuna namna utamkwepa Myahudi, hakuna namna utaenda nje na Myahudi, kwa sababu mifumo yote unayoijua duniani, mifumo yote imewaiwa na Myahudi. Mifumo yote Myahudi anaitawala. Hiyo Marekani inatawaliwa na Myahudi, Ulaya inatawaliwa na Myahudi. Ndugu zetu nini Afrika Kusini wakapeleka kesi ya ICJ. CJ kule wakapeleka kesi kumshtaki Myahudi kwa sababu ya jinai ambazo Myahudi anazozifanya na mauaji ambayo Myahudi anaendelea nayo, wakapeleka kesi pale wapi hapo ICJ. Lakini kupeleka kesi hiyo mahakama ya Myahudi, yani unapeleka kesi kwenye mahakama ya Myahudi ili kumhukumu Myahudi. Naona ile kesi mataifa kama Ufaransa, Ujerumani wakasema hii mahakama hata haihusiani na Myahudi, ni ujinga tu, hebu pelekeni ujinga wenu huko. Si unaona sasa mifumo yote ni kwa sababu imewahiwa tayari na Myahudi. Ndio maana Myahudi unaona anaendeleza jinai za mauaji na hakuna mtu yeyote anayemwambia chochote kwa sababu ya mifumo ya kinyonyaji, mifumo ya kikandamizaji. Lakini nimalizie tu kwa kusema kuwa Waarabu wamesalitiwa na wenzao. Waarabu hawa wamesalitiwa na wenzao. Inawezekanaje taifa kutoka Afrika liende kuwatetea Waarabu kwenye mahakama hizi za jinai, lakini hakuna taifa lolote la Waarabu ambalo linaweza kuwatetea Waarabu wenzao? Na tena mataifa mengine ya Kiarabu, mfano kama Saudi Arabia, ndio kabisa wameweka kabisa na ngome Yani Marekani akitaka kwenda kushambulia wale wazee wa Yemen ameweka ngome zake au uwanja anaotumia ni wa Saudi Arabia. Sasa unakaa unajiuliza kama kweli Waarabu wangekuwa na umoja, wangemnyima hata huyo Marekani kurusha midege yake ya nini ya kivita hapo aende kuwashambulia wale wazee wa Yemen, kwa sababu wazee wa Yemen kushambulia meli za Marekani, kushambulia meli za manyang'au ni kwa sababu wanasema kuwa tupo kwa ajili ya kupigania ushindi wa nini wa watu wa Gaza, kwa sababu wanasema kulipua zile meli ni ushindi kwa watu wa Gaza. Sasa swali linabaki pale pale, Myahudi ni nani hasa ambaye anaweza akafanya chochote na ulimwengu umekaa kimya tu, ulimwengu hauongei chochote? Ni kwa sababu mifumo yote ya ulimwengu ni inamtegemea Myahudi, kwa sababu pesa zote za dunia au ulimwengu mzima ni Myahudi ndo ameikopesha dunia. Kwa ndio maana unaona ulimwengu umekaa kimya, ndio maana unaona dunia ipo kimya dhidi ya kile ambacho ndugu zetu wanaendelea kukipitia uko wapi? Huko Gaza. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hivyo, ndugu zanguni. Mimi ninawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa kwenye chaneli yetu ya Ukuu wa Mwaafrika. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.